Ndugu wadau, waandishi wa habari na viongozi wenzangu ambao tumejumuika hapa, lengo kuu la kukutana hapa ni kwa ajili ya kutambulisha programu ya Mwanamke Sahihi Women in Action 2019. Programu hii imelenga kuwezesha wanawake 2000 katika sekta binafsi kwa nadharia na vitendo kuelekea uchumi wa viwanda. Programu hii inaenda kugusa maisha ya wanawake hawa katika kanda zifuatazo: kanda ya Pwani, Dar es Salaam, Pwani na Morogoro ambapo tutafanyia Dar es Salaam; kanda ya Kati, Dodoma na Singida ambapo tutafanyia Dodoma; kanda ya Kaskazini, Kilimanjaro, Tanga na Arusha ambapo tutakutana Kilimanjaro; na kanda ya Ziwa, mikoa ya Shinyanga, Kagera na Mwanza ambapo tutakutana Mwanza. Rasilimali watu, basi tutashirikiana na kampuni ya Top Target na Kazi Point. Na tumeshirikiana na wadau wengine na mamlaka za serikali kama NEC, JUADA, SIDO, GS1, TBS, TanTrade na UTT na wengine. Pamoja na hayo, yapo makampuni na watu binafsi ambao wanatuunga mkono. Lengo kuu la programu hii ni kuunganisha wanawake kwa makundi kwenye shughuli zao za kiuchumi ili pia waweze kutatua changamoto zao za masoko, ujuzi, mitaji na hata changamoto nyingine za kijamii kwa kutumia rasilimali zinazowazunguka bila kusubiri serikali tunapoelekea Tanzania ya viwanda. Programu hii maalum imeandaliwa na taasisi hii ya Purple Planet, shirika lisilo la kiserikali linajishughulisha na maendeleo ya wanawake ya kijamii na kiuchumi hapa nchini Tanzania, na tumeshirikiana na makampuni na taasisi mbalimbali ambazo tumezitaja hapo juu. Asanteni sana na karibuni. Kufanya shughuli za wanawake toka mwaka 2016, kwa hiyo hii sio mara ya kwanza. Tumeweza kuwezesha wanawake zaidi ya 4000, lakini tulikuwa tunawezesha katika wanawake tu, kila mtu na shughuli yake. Lakini tumeona sasa upo umuhimu kwa ajili ya kutatua changamoto za masoko kama nilivyoeleza. Kuna changamoto nyingi ambazo wanakutana nazo wanawake katika sekta binafsi hii. Kwa hiyo bila kuungana kunakuwa kuna changamoto ambazo wangeweza kuzitatua wenyewe bila hata serikali, lakini wakiwa wenyewe kwenye makundi maalum kutokana na shughuli zao za kiuchumi wanaweza kufanya vizuri zaidi. Tuna uzoefu wa kuona vikundi vingi vya wanawake, lakini kukuta wanawake ambao wanafanya shughuli ya aina moja kuwa na vikundi ni wachache. Na hii pengine ndio imepelekea changamoto ya wanawake wengi wanaozalisha bidhaa za Tanzania kukutana na changamoto ya masoko, ubora na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo fursa ambayo tumeiona hapa kama taasisi ni kuchukua wale wanawake ambao tumeshawawezesha, ambao wameshaanzisha makampuni na baadhi yao wako hapa, kuweza kukutanisha na wale ambao hata hawajaanza biashara ama shughuli yoyote ya kiuchumi, ili waweze kuwa influence zaidi, na ili hawa ambao wameshaanza sasa waweze kukua katika ngazi nyingine wakati wanakuza hawa wengine. Na sikuja hapa peke yangu, nimeambatana na viongozi ambao tunashirikiana kwenye kazi hii ya uwezeshaji wa wanawake.
Naitwa Violet Konyani. Mimi ni mkurugenzi wa taasisi ya Nyumba ni Mwanamke na pia ni mjasiriamali. Nikijibu swali la Bakari hapo, kitu kikubwa ambacho kimefanya taasisi hii ushawishi wa kuwasaidia wanawake ni kuona namna gani wanawake tunashindwa kufanya mambo yetu vizuri, na hii ni kwa sababu tuna dhana fulani ya uoga na hofu kwamba maendeleo ili yawe maendeleo ni lazima yaletwe na mwanaume, kitu ambacho sio sahihi. Wanawake wana nguvu kubwa, wanawake wana uwezo mkubwa, lakini kinachowakwamisha ni uelewa mdogo wa kuona kwamba ile nguvu ambayo wanayo, wana uwezo wa kuitumia na kufanya vitu vikubwa sana kwenye jamii. Na ili kuwawezesha sasa, taasisi imeona kwamba mtu mmoja mmoja hataweza, kama ambavyo mkurugenzi ameeleza hapa. Kwa hiyo tumeona ni vyema zaidi tukawaweka hawa wanawake katika makundi waweze kufanya kazi kwa pamoja. Kama inavyojulikana kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Unakuta mtu mwingine akiwa peke yake hawezi kumudu kufika mbali, na wanawake wengi wanafanya shughuli za kiuchumi kwa kulenga tu watu wale wachache ambao wanamzunguka pale, soko lake yeye liko pale tu. Lakini ili aweze kutoka sasa, kama ni Tanzania aende labda East Africa, aende duniani, ni lazima basi tuweze kushikwa mikono, kusaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe ili tuweze kufikia hata masoko makubwa zaidi.
Uhitaji wa elimu kwa wanawake ni mkubwa, hivyo changamoto ninayoona ni wadau bado ni wachache. Wanawake wametiwa woga pengine ama wanakutana na vikwazo mbalimbali, kama unavyojua mwanamke ana majukumu mengi. Kwa hiyo mimi niite wadau wenzangu, na nashukuru Mungu naungwa mkono na wanawake wengi ambao mnawaona hapa, lakini waite wengine. Uhitaji wa wanawake, na sio tu wanawake, jamii Tanzania ina population zaidi ya milioni 50.
Wanahitaji elimu sana. Kama tunavyozungumza, tunataka elimu ya viwanda, tunahitaji masoko, tunahitaji mashine, tunahitaji teknolojia kwa ajili ya hivi viwanda, lakini pia hata wanawake wasomi waweze kuona umuhimu wa kwenda kwenye vyuo vya ufundi pia kwa ajili ya kuongeza ujuzi. Viwanda vinahitaji rasilimali watu. Kwa hiyo changamoto kubwa naona rasilimali watu haijaandaliwa vya kutosha. Sisi watu wa elimu pia ni wachache, demand ni kubwa. Kwa hiyo changamoto kubwa tunakutana nayo, uhitaji ni mkubwa sana. Ndio maana unaona kama tumeona tuanze na kanda hizi, lakini kuna mikoa ambayo tutaiacha hapa, kuna watu ambao tutawaacha hapa. Hivyo tuwaite wadau wengine, hawa waliotuunga mkono. Kuna wadau 30 ambao wanatuunga mkono hapa, ni wachache. Tunashukuru taasisi za serikali ambazo zimeamua kutuunga mkono, lakini tuite wadau wengine tuungane kwa ajili ya kazi hii, kwa sababu viwanda vikipatikana, ajira zitapatikana na tutasuluhisha tatizo la ajira. Mwanamke Sahihi 2019.
Women in Action 2019, habaki mtu nyumbani, tukutane kileleni.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.